Maana Bwana ni wewe tu. Asante Bwana Yesu, ni mkono wako tu Bwana Yesu, ni wewe umetuajalia. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutuongoza Bwana, kwa kutusaidia Mungu wa mwanzilishi, kwa kutuongoza Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, asante Mungu wa mwanzilishi kwa hilo pendo lako, maana ni wewe Bwana umetuleta Bwana, ni wewe Bwana umetuongoza, ni wewe Bwana umetuajalia Bwana. Asante kwa sababu ya hilo neno Bwana, nami umeliandaa ndani yangu. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi, asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi, asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi. Amen. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi ambaye ametusaidia, ametutia nguvu hata tumeweza kukusanyika katika Jumapili ya leo. Jumapili nzuri, Jumapili ya furaha nyingi sana. Maana Mungu wetu yuko katikati yetu na yuko tayari kufanya kazi pamoja nasi sisi wote. Hivyo basi katika asubuhi ya leo naomba nizungumzie jambo moja ambalo ni muhimu sana katika mambo yaliyo mengi ambayo ni muhimu kwa maisha yetu sisi kama wana wa Mungu. Tukijua ya kwamba sisi wote hapa hakuna mmoja ambaye anakiri kwamba yeye ni mwana wa Ibilisi. Sisi wote tunajua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na ndivyo tulivyo, na huo ndio ukweli wa mambo. Lakini kuna jambo moja ukilikosa, basi unaweza ukakiri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na kumbe hata wewe umegeuka si mwana wa Mungu, bali wewe ni mwana wa Shetani. Na naomba tusome Biblia. Naomba tusome Biblia katika kitabu ambacho tunakijua sana mara nyingi. Tumekisoma tu mara nyingi nyingi tu. Kinaitwa kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na fungu la kwanza hadi la 3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Maneno hayo ambayo yanazungumzwa ni Mungu mwenyewe akiwa anazungumza ndani ya Paulo. Paulo mtumishi wa Mungu aliyefanya kazi nyingi sana, anazungumza katika kitabu cha Waefeso. Anasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu babako na mamako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri ukae siku nyingi katika dunia. Yamkini yale ambayo unajutia leo, kesho hautajutia. Nikijua fika ya kwamba kila mmoja anahitaji maisha yake ya kesho yaje yawe bora, yaje yawe maisha ya chochote ambacho nataka katika hii dunia uweze kukipata. Hivyo ndivyo Mungu alivyotuumba sisi wanadamu. Alitupa mamlaka makubwa, mamlaka mazito Mungu alitupea. Alitupa utawala mwingi sana alipomuumba mwanadamu. Hivyo ni kwamba mwanadamu alipewa utukufu mkubwa ili asiishi hapa duniani na majuto, asiishi hapa duniani akiwa ana masumbufu, asiishi hapa duniani akiwa anatatizika. Na ndio akampa amri mwanadamu ya kwamba ikiwa anataka maisha yake ya kesho yawe mazuri, Basi kile cha kwanza kabisa, mwanadamu usikose neno moja linaitwa heshima. Heshima ni kitu bora sana ambacho kinaweza kukusaidia wewe kesho ukaja ukaishi maisha mazuri sana, japokuwa leo unaweza kuwa unaishi maisha ambayo si mazuri. Wazazi wako wanaweza kuwa wanaishi maisha mabovu sana, maisha ambayo hayatamaniki, kwa sababu pengine mahali ambapo mnalala si mahali pazuri, pengine mna mahitaji mengi ambayo hata hamuyapokei, pengine hata kusoma kwenyewe pia ni kwa shida, kuvaa kwenu nako pia ni kwa matatizo. Lakini naomba niwaambie namna hii, enyi watoto, ya kwamba ikiwa wewe utazingatia neno heshima maishani mwako, maisha yako ya kesho, hata kama mzazi wako hana nguvu, maisha yako ya kesho yatakuwa bora katika jina la Bwana Yesu. Kitu kimoja ambacho ni cha kuzingatia, zingatia neno heshima. Heshima, heshima ni neno bora sana ndani ya maisha yetu sisi wa Kristo ambao tunasema sisi ni wana wa Mungu. Wengi wenu hapa wazazi wenu wameokoka, wengi wenu hapa wazazi wenu ni wacha Mungu, wazazi wenu wanawafundisha nyinyi kuishi maisha ya kimungu. Lakini la ajabu, kwa ajili ya kuwakosea heshima, ndiyo kesho mtakuja kuishi maisha yale yale msiyoyapenda, ndiyo kesho mtakuja kuishi hayo hayo. Na mimi siombi Mungu ya kwamba leo unaishi maisha ambayo ni mazito, lakini kesho uje uishi maisha mazito hivyo hivyo. Niombalo katika ndani yangu ni kwamba kesho muje muishi maisha ya raha, maisha ya raha, maisha ya raha, maisha ya raha, jinsi mtakavyo nyinyi wote. Lakini nategemea yale maisha ambayo wewe unaishi hivi sasa, unaishi maisha ya aina gani? Kama unaishi maisha ya kijeuri, maisha ya dharau, maisha ya kiburi, basi kesho jiandae, maisha yako hayatakuwa bora. Lakini ikiwa unataka uje uishi maisha chochote utakacho kinafanyika, kwa sababu Mungu amekupea uwezo. Maana Mungu ana mamlaka, atakachosema kinakuwa. Ili wewe, kwa sababu Mungu alikuumba wewe mfano wa Mungu, Mungu alikupa uwezo, chochote kile utakacho una uwezo wa kukifanya katika jina la Bwana Yesu. Kisema leo nataka nile chakula fulani, isiwe ya kwamba una chakula kile ambacho kiko, lakini si kwamba unakula chakula kwa sababu eti ndicho ambacho unapenda. Kwa sababu kwako watu ambao wanaishi wakila chakula wanakula kwa sababu kiko, lakini si kwa sababu ati anakula chakula maana ndicho apendacho. Lakini naomba zingatieni heshima, enyi watoto, zingatieni heshima kwa wazazi wenu. Mtakuja kula vile mpendavyo, na si kwa sababu ni kile ambacho kiko. Mtakuja kula, utakuja kula upendacho hapo kesho katika jina la Yesu. Utakuja kuvaa ile nguo upendayo wewe na si ile ambayo kwa sababu iko. Lakini kigezo kikubwa neno heshima. Kigezo kikubwa neno heshima. Neno heshima. Neno heshima. Waheshimu wazazi wako. Waheshimuni wazazi wenu. Waheshimuni wazazi wenu. Waheshimuni wazazi wenu. Waheshimuni wazazi wenu. Maisha yenu ya kesho Yesu atafanya kuwa mazuri, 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 maana Mungu atawabariki wote. Siamini ya kwamba kuna mmoja hapa yuko katikati yetu ambaye anataka kesho aje aishi maisha mabovu. Siamini hapa kesho kuna mmoja wetu ambaye kesho anataka aje aishi maisha ambayo si mazuri. Naamini kila mmoja anahitaji kesho aje aishi maisha mazuri. Ndio sababu tunabidia kwenda shule, ndio sababu tunajitahidi kurauka kwenda shuleni, si kwa sababu tuende shule ili tuje tuishi maisha ambayo sio ambayo ndio ndoto zetu. Tunataka tuje tuishi maisha mazuri kesho katika jina la Bwana Yesu. Usifanye kitu ambacho mzazi wako hataki. Wewe unakuwa jeuri jeuri tu, chochote uambiwacho wewe husikii, unasikia kufanya kile ambacho nataka wewe. Msiongoze wazazi wenu, wazazi wenu wawe viongozi wenu. Ikiwa mnataka muwe wakubwa kesho, mnataka muwe wakubwa, muwe wakubwa. Mkitembea mnatembea na vibeti ambavyo vina pesa. Mnatembea na mapochi yenye pesa, yenye pesa, yenye noti, yenye mani, yenye magome, yenye pesa, yenye pesa, yenye besha. Heshimuni wazazi wenu. Msichana ukiambiwa na mvulana I love you, ni usemeje? Anyi wavulana tuwapigie makofi yao. Haya, shauri yako wewe, ukifika nenda ukamwambia I love you, atakwambia I love Jesus, na hiyo ni laana kwako. Usione msichana mwenzako kazi yake ni kwenda sijui Mabati, sijui anazunguka wapi, na unajua kabisa huyu rafiki yake ni Mr. Charo, na wewe unanyamaza, ni unanyamaza tu, unanyamaza. Hapana, hapana, wewe nao unashiriki kazi zake mbovu. Ukiona ndugu yako ana maneno hayo, njoo ninong'onezee. Njoo, utakuwa unajiokoa nafsi yako na unamuokoa na yeye. Njoo niambie. Ambie pastor, huyo ndugu yangu huyo kila siku hasikii huko nyumbani. Kuna mmoja alikuja kuniambia hivi, anasema namuona huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu hata akiambiwa chochote hasikii, anasumbua huko nyumbani huko. Huyu amekuwa his brother's keeper. Sote, sote, be your brother's keeper. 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 Kwa hivyo mtu akija akikupatia kabarua akikwambia peleka pale, mwambie peleka mwenyewe, alafu uje uniambie, basi unajua yule ndugu yangu. Nakwambia pastor jana. Pastor jana. Ehe, kuna nini jameni? Pastor jana barua. Ehe, inaenda kwa nani? Inaenda kwa Polini. Umejiokoa nafsi yako na umemwokoa ndugu yako. Mungu atakupa thawabu. Kesho yako itakuwa nzuri katika jina la Bwana. Ukiambiwa na mama nenda ukachukue kitunguu, unaenda. Ukirudi ukiambiwa nenda ukachukue majani, unaenda. Ukirudi ukiambiwa nenda ukachukue mdalasini, unaenda. Ukirudi nenda ukaoshe sufuria, unaenda. Ukirudi unaambiwa nenda Mariakani, unaenda. Ukirudi ukiambiwa nenda Tabora, unaenda. Ukirudi unaambiwa nenda ukachukue kitunguu, unaenda. Ukirudi nenda ukachukue sukari, unaenda. Ukirudi ukiambiwa nenda ukachukue nini, unaenda, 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 unaenda na unaenda, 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 unaenda. Hushindani na mzazi. Mzazi wako usimwambie mimi nimechoka, hapana. Fanya mpaka aseme Mwanangu, unataka nikuombee nini? Ndio Mungu atawabariki. Mungu atawabariki, atawafanya muwe wakubwa kesho, kwa sababu mnaheshimu wazazi wenu, na mkifanya hivyo mnaheshimu Mungu wenu. Kuna wengi ambao ni masisters. Huyu. Naomba usimame. Ikiwa wewe huyu ni ndugu yako simama. Naomba usimame. Ikiwa huyu ni ndugu yako. Sasa mimi naomba niwaombee nyinyi kesho muje muwe na maharusi mazito sana. Mazito. Lakini kwa sharti msio wasumbufu huko nyumbani. Msio wasumbufu, na kukiweko na mmoja ambaye anasumbua, je uniambie ili unabii huu utimie. Haya, simameni nyinyi. Haya. Ninyi wawili ambaye ni ndugu yake huyu. Wanne. 1 2 3 4. Asante sana. Wewe ulikuwa umesema unataka uwe nani? Nataka uwe musician. Haya, wewe unataka uwe nani? Huyu anataka kuwa soldier. Asante. Na wewe? Engineer wa nini? Oh, wewe unataka uwe engineer wa ndege. Unaona huyu ametaja kazi nzito ya pesa. Haya. Nyinyi wote nawaombea ya kwamba Mungu awabariki na vipawa vyenu vifanye kazi, kila chochote ambacho mmekisema hapa mbele ya huu umma mpokee katika jina la Yesu. Muwe matajiri katika jina la Bwana. Sema bado mimi. Sema bado mimi. Sema bado mimi. Sema bado mimi. Yesu bado mimi. Haya, kama wale wakipokea itakuwa bado nyinyi, nafasi yenu inakuja. Msiwe na wasiwasi. Lakini kwa sharti moja, kila mmoja asisumbue mzazi wake. Usisumbue mzazi wako, usisumbue mzazi wako, bali umheshimu. Katika holiday hii nataka nisikie muna heshima huko, wazazi hawasumbuki, wazazi hawapati shida, na mimi nawaombea kesho mtakuwa matajiri katika jina la Bwana. Haya, naomba tusimame. Nataka katika asubuhi ya leo Mungu atupe kile kipawa cha heshima, atupe ile roho ile ambayo itatuongoza katika holiday hii. Mungu atusaidie, atuumbie roho ya heshima, atuumbie roho ya heshima sisi wote. Hivyo nyosha mkono wako wa kuume juu. Ikiwa wewe unataka upewe roho ya heshima ili kesho uwe tajiri, kesho uwe mbarikiwa na wala si mlaniwa. Nyosha mkono wako kuume juu, nafunga macho, nasema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako ambao si wa kawaida. Bwana, katika asubuhi ya leo umenifundisha Bwana ya kwamba neno heshima linaleta heri ndani ya maisha ya mwanadamu. Shetani ni muongo, amenifanya kuwa jeuri, kuwa kaidi, lakini kutoka siku ya leo ninamkataa shetani pamoja na ujeuri wake. Simtaki shetani, sina haja nawe, niache, niache, niache shetani.
Ninamhitaji Yesu. Ewe Yesu, ingia ndani yangu, unipe roho ya kipekee, roho ya heshima, ili kesho nisiwe maskini. Mashetani wa umasikini, mashetani wa ufukara, sina haja nanyi, endeni zenu, ninawakataa katika jina la Bwana Yesu. Sina haja na utawala wenu. Ninakuhitaji Yesu, mwenye baraka za kila aina, unipe roho ya heshima ili kesho nitwe mbarikiwa. Asante kutenda, asante kutimiliza. Ewe Mungu wa mwanzilishi, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wangu. Baba yetu uliye mbinguni, amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ruka ruka ukisema haleluya. Ruka ruka ukisema haleluya. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba shetani nyote mmemkataa, hamna haja na pepo wa umasikini. Shetani wa umasikini, shetani wa umasikini aende. Basi naomba sasa tuweze kufunga macho ili tuweze kufunga ibada yetu kwa maombi. Asha wetu leo aje atufungie ibada kwa maombi.
Asante Mtakatifu Mungu wa mzilishi, tunakushukuru Mtakatifu kwa kutuwezesha tumeanza ibada hii. Umekuwa pamoja nasi Mtakatifu Mungu wa mzilishi hadi tumefika tamati ya ibada hii. Tunakushukuru Mtakatifu, hata Mtakatifu sifa na utukufu zikushie mkono wako. Nikiamini Mungu wa mzilishi umesikia na kutenda, ni katika jina la Mwana Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Bwana awabariki sana zaidi ya sana.